الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وبعد. إخواني وأخواتي في الله، أوصيكم بتقوى الله. Ndugu zanguni katika imani, aula yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi na hisani yake, kwanza kutufanya sisi kuwa wanadamu, kisha wanadamu wenyewe tukawa Waislamu, kisha tukawa Waislamu ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ama mtazamaji unatufuatilia katika chaneli yetu hii, ndugu yetu katika imani na wale wale wasiokuwa Waislamu, kwamba haya tunaeleza kwa faida ya wanadamu wote. Kwa kila mwenye kushikamana na hili atakuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha haya mafupi ya duniani na maisha yajayo ya huko akhera tunapokwenda. Ama siku ya leo tuna shekhe hapa. Ndugu zangu, ni watu wanaumwa, watu wana maradhi, watu wana matatizo ya kipato, watu wana maradhi mbalimbali. Kuna mwingine ana maisha yote yeye huwa haishi kuumwa na mgongo, mwingine kuumwa na kichwa, mwingine sijui tumbo, maradhi mbalimbali. Na solution ya haya yote lazima upate wiqaya. Wiqaya bi maana upate kinga, kujikinga na haya mashakili. Kama yalikupata uyashughulikie yaondoke, na kama hajakupata ufanye hii dua au ufanye jambo gani ili yapate kukuondoka hayo mashakili. Ndio shekhe hapa leo tupo naye, kwa majina atajitambulisha, kisha mtamuuliza masuala mawili matatu kwa niaba yako mtazamaji, alafu vile atakapotujibu tutakuwa tumepata faida sote, na atatueleza tutumie uradi gani, tufanye nyiradi gani ambayo itatusaidia katika masala yetu ya kijamii, katika maisha, katika riziki, katika maradhi, katika mambo mbalimbali. Naam shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina kamili unaitwa shekhe nani?
Kwa jina naitwa Bahari Muhenga. Mimi ni mzaliwa wa visiwani, kisiwa kimoja kinaitwa Mafia, lakini nipo hapa Dar es Salaam tokea mwaka 1984. Nimekuja tokea kipindi hicho kusoma, nikapata elimu yangu, basi maisha ndo naendeleza hapa hapa kule visiwani, tena nikienda kutembea nimeshakuwa mkazi wa hapa.
Alhamdulillah, ndugu mtazamaji, umepata faida kwamba shekhe kwanza amejitambulisha kwa majina yake, na mimi ndugu yako Maalim Shabani maarufu unanifahamu, lakini nikujitambulisha pia ni muhimu. Maalim Shabani. Ndugu zangu, ofisi zetu zinapatikana hapa Mwembe Bamia Chamazi. Ofisi hii inashughulika na masuala ya tiba na mambo mbalimbali. Sasa leo tukaamua kidogo tumlete shekhe aje kutupa faida kutokana na masuala yetu haya ya ilaji ya maradhi mbalimbali. Naam shekhe, kuna habari kwamba watu huwa wanasibiwa, mwingine analala usiku, mara nyingine anaota labda yuko porini, mara nyingine anaota amebebeshwa mzigo, mara nyingine mtu analala akiamka asubuhi mwili kama amepigwa vile, mwingine analala lakini akifika usiku mara usingizi hapati, au mara nyingine unaweza ukakuta mtu analala lakini usingizini ndoto anazoziota ni ndoto za ajabu sana na ndoto zenye kutisha. Kwanza hii inatokana na nini? Kabla hatujaingia katika kupata yani solution yake, hii inatokana na nini?
Hali hii ikikutokea inatokana na mashaitani, na mashaitani wako aina mbili, kuna shaitani min aljinni wa shayatini min alinsi, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, lakini hali yote inatokana na hao mashaitani.
Alhamdulillah, shekhe ametufafanulia kwamba hili suala linatokana na mashetani wa kijini au mashetani wa kibinadamu. Naam, sasa hawa mashetani wa kibinadamu, tuje kwenye mashetani kwanza wa kibinadamu. Ikiwa mtu akajikuta yupo katika hali hiyo, au tuje wote kwa ujumla wao, mtu anatakiwa afanyeje ili aepukane nayo na hiyo hali kwanza, alafu afanyeje pia ili ajikinge nayo na hiyo hali? Kwanza aiepuke itoke, pili ajikinge isirudie tena. Mtu anatakiwa afanyeje?
Kuna kauli katika Waswahili wanaitumia nayo mara nyingi na inakuwa kweli, wanasema wiqayatun khairun min alilaji, Kwamba kinga kwa jambo fulani ni bora zaidi kuliko kutibu, kwa sababu kutibu jambo ambalo lishakupata utatumia gharama na muda, lakini kujikinga hutumii gharama, gharama utatumia ni ile itayokuhusu mwenyewe. Kujikinga na hizi athari za mashaitani, njia kubwa sana na ni kuepukana na maasia, aina zote za maasia jitahidi unaepukana nazo, alafu tekeleza yale ambayo ni awamiri za Mwenyezi Mungu kwako. Kwa mfano, kwa wale Waislamu kuhakikisha unaswali swala tano tena kwa jamaa. Vile vile wakati kila unapofanya jambo kuna adhkari, kulala kuna adhkari, kabla hujalala lete adhkari, ukiamka kuna adhkari, kabla ukiamka lete adhkari, kuingia chooni lete adhkari, kutoka chooni lete adhkari, mpaka kukutana wanandoa katika starehe yao kuna adhkari. Lete ni adhkari, halafu fanyeni hilo jambo. Hizi ndio wiqayatu mina shayatin.
Wiqayatu min ash-shayatin, tumeelekezwa kufanya adhkari mbalimbali. Hii ndiyo itakuwa ni kinga dhidi ya hawa mashetani. Shekhe, katika hawa mashetani hivi kuna mashetani wema?
Mashaitani hakuna wema, maana utaposikia shaitani ni yule ambaye kashafanya maasi kumwasi Mwenyezi Mungu, na ndiyo kwa maana mashaitani tumesema kuna mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Hawa mashaitani wa kijini asili yao ni majini, lakini wale wema wanaotekeleza amri za Mwenyezi Mungu wale ndo majini. Wale ambao walioasu ndio wanaotekeleza maasi, wanaowaingia wanadamu, hawa ndio wanajulikana mashaitani. Na hawa ndio waliotuambia Mwenyezi Mungu sisi maadui zetu. Haiwezekani tena adui yako akawa mwema kwako, jambo hili hakuna.
Hakuna mwema. Adui yako hawezekani kuwa mwema, ina maana hakuna shetani mwema. Kuna watu wanasema shekhe kwamba mimi bwana shetani wangu ni mzuri, ananielekeza, yani jambo analonielekeza labda usingizini, labda katika ndoto, basi ndio linakuwa hivyo hivyo. Naweza nikaambiwa bwana leo kuna msiba na ukawa ndio vile vile. Naweza akanielekeza shetani wangu sehemu fulani unaenda kupata hela, na nikaenda kupata hela kweli. Je, huyu pia hana wema?
Maadamu ni shaitani hana wema, kwa sababu ubaya wake ni huo kusuhubiana na wewe, hatakiwi asuhubiane na wewe, hayo ni maasi. Na target yake madamu amesuhubiana na wewe, kuna sehemu ingawa anakufanyia yale mambo ambayo unayaona mema, kuna target yake atakupata, utafanya maasi, kwa sababu alichukua ahadi baada ya kulaaniwa na Mwenyezi Mungu akasema, la ughwiyanna ibadaka ajmain, waja wako wote nitawafata nao watakuasi. Na Mwenyezi Mungu akasema, la amla anna jahannama minka wa man tabi'aka jamia, wallahi kila atakayekufuata wewe kwa ushaitani wako, basi wewe pamoja na huyo nitawajazeni motoni. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shetani kwa kweli hana wema, hata kama yale unayoyaona ni mazuri kwako anakufanyia, ana target kwamba umfuate na utamfuata.
Shetani hana wema, hata kama unamwona anakuja kwa wema, lakini tageti yake ni kukupoteza, kama alivyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni hili limekaa clear, hakuna shetani mwema. Shekhe, mashetani inaonekana wako wengi sana na wana vitimbi vingi sana. Leo hatupo katika kuelezea vitimbi vyao. Je, ili wasitushughulishe katika mazingira yetu, nyiradi gani au dua gani kubwa au aliyoifundisha Mtume salama au katika Qur'ani sura gani tusome ili iwe ni sababu kwetu sisi ya kupata ulinzi na wao isiwe ni sababu tena ya kusubihiana na sisi na wala kuja kuharibu majambo yetu?
Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza akasema, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aliyoelekezeni Mtume sallallahu.